No kuongerera maji. Naweza ongeza maji kidogo, si ndio?
Unaweza ongeza maji kidogo.
Undi uniambia ndio sikae maji maji sana eh? Angalia. Imagine sijui kama utatafuta ingine ikae hapa.
Acha nitafute ingine.
Sababu ya kukoroga ingine. Sababu hii yote unajua inataka kukorogwa hii yote.
Yeah. Na pale
Eh? Pande gani kuna maji? Eh, sawa.
hapa kwa drum.
Haya, wewe nani alikwambia ingie kazi leo? Eh?
Ongea na mimi.
Eh. Si nilisema usiingie kazi leo. Nani alikwambia ingie kazi? Wewe unajua ndio unachochea mafundi wangu hapa. Sasa unataka waharibu kazi sababu yako. Eh? Bwana ndugu.
Mimi sikuharibu mafundi ni kichwa ama nini.
Wewe ndio unachochea mafundi hapo, nasema masaa mara pesa ni ndogo, sijui unataka aje.
Mimi
Si nilisema usiingie kazi leo, umeingia aje?
kiza iko hivi.
Umepewa ruhusa na nani uingie kazi?
Unajua hata hatukuwa tumeongea tusiingie kazi. Tuliongea tutakuwa na mkutano pale before tuanze kazi.
Sasa mambo ya mkutano, wewe ndio unaharibu mafundi vichwa, unakuja unaambia sijui masaa ni mingi, kuongezea masaa, sitaki hivyo.
Lakini wewe ulikuja umechelewa. Ni kuagree tulikuwa tunaagree haikuwa
Sasa wewe utafanya hivi, sitaki kazi yako, umeniharibia kazi, sasa mimi nataka uende.
Ni nani unaona ambaye endelee na kazi?
Hapana, wewe ndio unaharibu mafundi kazi.
Si umepata kila mtu anaendelea na kazi yake.
Eh? Hii mambo ya kuchochea eti masaa nini, sijui pesa ni ndogo, sasa nitatoa pesa wapi niwaongezea? Na ulikuja juzi, si umekuta hawa watu kazini hapa wakifanya kazi?
Sasa nikuulize supervisor, kwani shida unaleta wakati siku ya kulipa pesa ndio unaleta shida?
Eh? Hii mambo ya kusema eti mambo ya masaa, si wewe ndio unaharibu hawa watu vichwa. Ulikuja ukakuta wako sawa.
Sijawaharibu, kama ningewaharibu hakuna mtu angekuwa anafanya kazi, lakini wanaendelea na kazi kama kawaida.
Eh? Mimi nilikuwa nasema leo usiingie kazi. Sijui kwa nini umeingia kazi na nani amekupea kazi?
Hatukuagree hivyo, tulisema utakuwa na mkutano, lakini wewe ukachelewa hukuingia mapema.
Nani amekupea kazi leo? Eh?
Si ungeniambia jana nisiingie wakati tulikuwa naongelelea vile tutakutana mkutano pale.
Sasa mimi nilifuatilia nikakuta ndio naharibu watu vichwa hapa, mafundi, watu wa mikono, eti masaa ni mingi tunawafanyisha kazi.
Shule hata wewe angalia 500 kutoka saa 2 mpaka saa 11. Mimi nikwambia at least kama ni saa 10 ni sawa. Hii masaa utuongezee kitu kidogo.
Sasa swali, unaweza toka huko kote mbali hivyo ukuje kazi hapa alafu uanze kuharibu watu vichwa wasifanye kazi.
Na sasa kwani siku ya kulipa kazi ndio tunasuguana?
Eh? Hapana, mimi sitaki kazi yako leo. Mimi nataka uache kazi uende.
Eh?
Nani amekupea kazi?
Hapana. Sasa angalia, jana ungeniambia niende, lakini siku ya kunilipa ndio unaniambia hivyo.
Ĩĩ ũrĩa karĩ ati nĩ ũrabatara wehehere.
Hapana, wewe sasa utaacha ubebe vitu zako uondoke uende.
Eh? Sasa pesa yangu utanipatia ya kutoka saa 2 mpaka saa 5 unipatie.
Wewe toka tu uende,
Na pesa ya jana bado
sababu wewe unakuja unaharibu kazi.
We nini inaendelea huku?
na pesa ya sasa nauliza, siku ya kulipa ndio tunakosana.
Hapana, mimi sitaki kazi yako. Mimi nataka tu utoe tu pole pole uende, sababu ni kuharibu kazi yangu.
Na kwa nini?
Sasa unaharibu kazi. Hao watu uliwakuta hapa, umekuja juzi hapa, umewakuta wakiwa kazi.
Lakini hata nyinyi angalieni jana wakati tulikuwa tunaongea na wewe tukutane pale chini.
Eh?
Hiyo ndio
Hiyo mkutano ndio unafanya uharibu, unaharibu kazi, unaharibu hao watu.
ungeniambia nisiingie kazi, lakini unangojea nifanye kazi kutoka asubuhi mpaka saa hii ndio unakuja kuniambia.
Eh? Hapana, kazi yako sitaki. Saa hii utoke na hii njia uende. Eh?
Alafu sasa
Wewe toka tu. Nani alikupea kazi? Mimi nisema usiingie kazi leo. Eh?
wewe fanya hivyo, acha nimalize siku ya leo, unilipe pesa yangu niende.
Hapana, hata usimalize, wewe toka. Eh? Ukimaliza nani anakulipa? Mimi sikulipi.
Na hiyo kazi nimefanya mpaka kukoroga huko na hii kitu yote nimekoroga, nani atalipa?
Sasa kama unakuja unaharibu mafundi wangu hapa vichwa, mara mikutano.
Si waulize, hakuna waulize kama kuna fundi nimeambia sikuje kazi mimi.
Eh? Masaa ni mingi ya kazi.
Eh?
Eh?
Na uliwakuta hapa wakiwa wafanya kazi hapa.
Mimi nilikuwa naongea, I was talking on my behalf.
Wewe umekuja juzi hapa. Nimekupea kazi, badala ufanye kazi ni kuharibu mafundi vichwa.
Lakini kwani ni vibaya kuongelea pesa kulingana na masaa inaenda sana?
Wewe si ulikuta watu wakifanya kazi, si ufanye, tumekuja kutafuta kazi. Eh?
Sasa unataka hadi mimi niwekee pesa basi mimi.
Wewe mzee, wachia kazi hapo.
Eh?
Eh? Wacha kazi. Mimi nimesema wacha kazi. Eh? Tusikosane, wewe toka tu pole pole uende.
Mimi basi niwekee pesa yangu niende.
Kwa simu nitakuwekea kama ni pesa, wewe toka tu.
Niwekee pesa yangu niende. Pesa ya jana, pesa ya jana na ya leo.
Nitakuwekea pesa. Haina shida, wewe wacha kazi yangu, wewe toka uende.
Niwekee pesa ya jana na ya leo.
Toka uende.
Hata ukiwezekana niwekee saa hii juu kazi mimi nishafanya.
Enda.
Wewe ndio
Kwani na walipanga masaa kama itaifa? Wewe ulikuta kazi masaa yenye ya kulipwa ndio utangojea.
unajua kama ni mimi nimejitoa ungeniambia hivyo unasema, lakini wewe ndio
Utangoja masaa ya kulipwa wewe ulipwe.
ukifukuza mtu wewe ndio unafaa umlipe saa hiyo saa hiyo, lakini mimi nikijitoa mwenyewe kama hujaniambia, hiyo ni kitu kingine, unaweza niambia ngojea masaa ya kazi, lakini wewe ni kunifukuza.
Sababu mimi sikuwa nasema uingie kazi leo.
Alafu hii kitu hata ileti bidii, mbona unanifukuza wakati siku ile watu wanalipwa pesa leo Saturday?
Sababu ya kuchochea watu wa kazi.
Hapana.
Unaharibu kazi.
Eh?
Eh?
Si ni mafundi waulize kama kuna mtu wewe fundi. Kuna pale
Uliwakuta akifanya kazi hapa vizuri, umekuja hapa umeharibu kazi.
nilikwambia usikuja kazi mimi. Ama huyu hata wakati tulikuwa naye pale tuliongea, tulikuwa na mkutano pale chini.
Bado nawaambia sijui oh, masaa ni mingi tuongezwe pesa sijui nini.
Mimi sasa ikizidi si unafaa sisi tunatuconsider unatuongeza ka kitu bwana.
Eh?
Unaelekea karibu 6 na uliingia saa 12 hata wewe consider bwana.
Kuna masaa yenye mnakutaka kazi mkiwa mmechelewa.
Masaa ya lunch yenyewe unatupatia dakika 15 kama tukule kama kuku haraka haraka.
Ile masaa yenye ya kuchelewa mimi nawalipizanga. Ile masaa ya kuja mkiwa mmechelewa mimi naulizanga.
Wewe na unachelewa unapata tumeanza kazi, kuna pale unakuja kutoa makosa.
Eh? Hapana, mimi kazi yako kuanzia saa hii sitaki kuiona. Unasikia? Mimi hiyo tumemalizana na wewe, wewe ujitoe kiroho safi.
Mimi nitaenda, lakini ujue mimi sikuwa nakwambia ati tukuje mkutano ati natafuta kazi ya supervisor.
Eh?
Sawa?
Sawa, wewe ingia kazi, endelea na kazi. Na hiyo mtu simtaki huku, aende.
Lakini pesa yangu mimi niwekee.
Ni sawa.
Eh?
Aende.
Lakini unakoseaga sana, ungestahili uambie mtu jana hayuko
Sasa
Unaona sasa umeharibu watu mpaka watu kwa tunafanya kazi na wao vizuri, hawakuwa na complain.
kazi. Sasa unangojea mpaka saa ile masaa imeisha ndio unakuja kumwambia.
Huyu hata ulikuwa umemfukuza hata mbele yangu.
Eh. Sasa hii ungekuwa umeambia mtu
Sasa sababu
Hata
jana akuje achukue kazi.
yako wewe ndio uliharibu.
before niongelee hiyo kitu jana, before niongelee hiyo kitu jana ulikuwa tayari umemfukuza.
Sasa wewe ndio uliharibu. Sababu ulikuwa umemdunga vitu ameharibika, sasa anataka anaona
Sasa
Ungeniambia jana.
kama si kazi anafanya.
hata akicomplain na complain juu yangu, alianza kucomplain hata before nianze kuongea.
Sasa ungeniambia.
Ah, basi mtaenda na yeye, mimi sitaki kujua, mwende mkatafute kazi nyingine. Si hapa.
Hapana, lakini hapo hujafanya vizuri.
Endeni, si hapa.
Hapo hujafanya vizuri.
Wacha tuende usichotea, lakini
Ni sawa, endeni.
Sasa tufanye hivi, pesa ya jana na ya leo.
Pesa yenu mtangoja masaa ikifika mkujie.
haina shida, lakini hata nilisikia ule jamaa mwingine pale akisema ati leo tukiingia kuna siku ya kutafutia kitu, useme sisi ni wezi.
Endeni.
Ati vitu zinapotea hapa ndio tunyang'anye pesa yetu.
Ni vile nasumbua mafundi wangu vitu hapo.
Ah, wewe hiyo ni makosa.
Mbona usemi hivyo kabla tujaanza kazi?
Bwana usemi
Mbona usemi hivyo?
Mimi nilikuwa nimeweka challenge kusema usiingie kazi.
hiyo kazi ya leo usipotulipa, si utalipa uweke kwa mfuko.
Pesa yenu nitawapatia, siwezi ficha pesa yenu.
Tunajuaje kama utatupea? What if tupate hata wewe kesho umesimamishwa kazi?
Kuna fundi, kuna fundi yenye na nyanga nyanga pesa, si mnaendanga na wapatianga pesa.
Sikatai supervisor, sikiza.
Eh?
What if, na kama wewe ukisimamishwa kazi leo hii, ndio hata unaweza simamishwa kazi leo.
Hapana, nyinyi fanya hivi. Si naenda naongojea pesa yangu nalipwa.
Tutalipwa na nani? Na sisi hatuongeagi na boss direct ati atatulipa, atatuambia pesa iko na supervisor. Tutakutoa wapi? Tutakutoa wapi?
Sina walipanga.
Na ukipotea,
Eh? Na ukipotea
Sasa unaona huyu amekuja
na ukipotea,
vile
hapa kuharibu kazi
na
umetusimamisha kazi,
yenu.
ukipotea.
vile umetusimamisha kazi hata unaweza simamishwa. Tutakutoa wapi na boss hatujui, wewe ndio unatujua.
Kwani nilikuja kuwatafuta, nilikuja kuwatafutia kazi.
Kama pesa yetu inataka enda, tumeenda.
Vile mlikuja kutafuta kazi na mkakuja mnitafute niwapee pesa yenu.
Haya.
Wacha twende.
Sawa.
Saa 11 tuko hapa.
Hii mwendeni mkuje, nataki kuwaona.
Saa 11 tuko hapa.
Umesikia fundi, hao watu sitaki kuwaona huku, waende.
Kama pesa yetu ndio nataka kunyolewa nayo ndefu, enda unyolewe.
Ni sawa.
Kwenda
Na kuna mtu sikiza, sikiza, sikiza,
Kama ndio nilikuwa nanyolewa nao kutoka kitambo.
twende twende
sikiza. Kuanzia leo,
Yaani mnatoka huko mahali kote mnakuja
twende, achana yeye.
pesa yetu tuko unaleta.
kuchukuana hapa.
Twende. Achana yeye.
Unasikia?
Twende.
Na sikuambia tena.